Rais wa Iran Ebrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hossein Amir-Abdollahian wamefariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili kaskazini magharibi mwa Iran, televisheni ya taifa hilo imetangaza. Taarifa hiyo imekuja baada ya kupatikana kwa mabaki ya helikopta iliyokuwa imembeba rais na waziri wake wa mambo ya nje.
بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد.
Televisheni ya taifa imetangaza kifo cha rais wa Irani Ebrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amir-Abdollahian pamoja na maafisa wengine waandamizi wa serikali waliokufa baada ya helikopta waliokuwa wamepanda kuanguka katika msitu wa Dizmar uliopo karibu na eneo la mpaka wa Azerbaijan. Rais na ujumbe wake walikuwa wanatokea katika eneo la mpaka na Azerbaijan ambako kulikuwa na hafla ya uzinduzi wa bwawa. Kifo cha rais ni pigo kwa utawala wa Irani, kwani alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kushika madaraka ya juu katika taifa hilo. Kufa ghafla kwa rais katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kumezua gumzo la nani atachukua nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85. Rais atakumbukwa kama mtu mwenye misimamo mikali, ingawa kifo chake hakitarajiwi kuvuruga mwelekeo wa sera ya Iran au kuitikisa nchi hiyo. Kiongozi huyo wa upinzani hata hivyo amekuwa analaumiwa na wapinzani wake kwa kuhusika na ukandamizaji na hasa kipindi akiwa mwendesha mashtaka. Kufuatia kifo cha rais, makamu wa kwanza wa rais wa nchi hiyo Mohammad Mokhber ndiye anatazamiwa kuwa mrithi wake. Mokhber atakuwa rais wa mpito iwapo atateuliwa na kiongozi mkuu wa Iran Khamenei, ambaye ndiye mwenye mamlaka ya juu zaidi. Viongozi mbalimbali duniani wa nchi za India, Venezuela, China, Pakistani na Falme za Kiarabu wametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais. Esro Mfubusa, Azam News.